Yako. Karibu sana. Basi jamani, nimeambiwa sala na risala fupi na saha fupi ambayo kimsingi nimeambiwa fupi. Sasa zingatia neno fupi. Kwanza nitoe shukrani kwa mgeni wetu ambaye kwa kweli ametupenda, mgeni wetu kamishna wa uhifadhi za hifadhi za wanyamapori Tanzania, mpaka anakuja hapa ni heshima kubwa. Hebu tupige makofi kwake, tupige makofi mengi kwake huko. Kina mama vigelegele na wanafunzi kwa mgeni rasmi. Asante ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa makamu wa bodi, mwenyekiti wa bodi ya shule, lakini pia mheshimiwa diwani ambaye hayuko hapa, lakini naomba nimtambue, yuko atajumuika na sisi muda si mrefu. Kiongozi wetu wa DUWT au kiongozi CWT wilaya, ndugu viongozi wote waliofika, wazazi pamoja na wanafunzi. Hii ni siku njema kwa vijana wetu wa kidato cha nne ambao walianza safari yao 2021 wanaenda kuhitimisha. Wao ndio waliotuweka hapa, na kimsingi nimependa uitikio wenu, mmeitikia kwa wingi. Nimeona wazazi ambao kimsingi mmewalea hao vijana wakiwa nyumbani na walimu pia wamewalea wakiwa shuleni. Ndugu wazazi, niwaombe sana, huu ni muda mfupi, ni wiki chache tu tuweze kufikia siku ya kufanya mitihani kwa vijana wetu. Ni kweli tuna kazi nyingi kule nyumbani, lakini sasa hebu ufikirieni huu muda uliobaki, mkiweza kuweka nafasi au ratiba yenu kwa vijana wetu kwamba basi mnawatoa katika ratiba yenu ya nyumbani, hasa katika zile shughuli za kawaida, basi nadhani wanaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo basi mlifanya kazi njema ya kuwalea kule nyumbani, wamesaidia kazi, maana ni muhimu. Lakini sasa kwa muda huu ningeomba ningeweza kuwafikiria, kuwaombea, lakini pia kuwapa mahitaji yale madogo madogo ambayo wanahitaji kwa ajili ya kukamilisha mitihani yao. Lakini nirudi kwa vijana. Form 4. Form 4 safi. Naenda kufanya kesho. Tuna ule usemi wetu, sifuri kimnyaki,
Haikubaliki.
sifuri kimnyaki, kwa kweli haikubaliki.
Haikubaliki.
Sasa tunawatazama nyinyi. Walimu wamefanya kazi kubwa sana ya kuwafundisha mkiwa form 1. Tena sasa mwalimu mkuu wa shule aliniambia hawa ndio vijana wangu ambao nimeanza nao. Anawajivunia sana. Anasema hakuna sifuri pale. Pale kuna wani nyingi, 2, 3 na 4. Zile mbinu za kusoma, kujiandaa kwa ajili ya mitihani, nadhani mmekuwa mkipewa na wenzenu, hasa wale ambao wamemaliza na baadaye wamefaulu wanapungua. Kuna namna tunawakusanya, wanawapa zile mbinu. Niwaombe sana. Wanasema huwa ng'ombe hanenepi siku ya mnada, si ndivyo? Lakini huwezi pia ukamwacha ng'ombe ukampeleka mnadani kwa sababu hanenepi, hujamshibisha. Lazima umpe chakula, si ndivyo jamani? Japo ng'ombe hata nenepa, lakini atashiba, atapata nguvu ya kufika kule. Sasa tutumie muda huu, tusije tukatumia ule usemi kwamba ng'ombe hanenepi siku ya mnada. Kuleni chakula kama ambavyo ng'ombe anapewa chakula apelekwe mnadani. Chakula ni masomo. Pitieni sehemu zile zote ambazo mnaona kuna udhaifu katika kila somo. Walimu wamewapeleka sana, tunaona jinsi walimu wanavyojitoa kuwafundisha kwa namna, kwa mbinu nyingi. Sasa inabaki kwenu. Unajua kiongozi huwa au kamanda yote wa jeshi anawafundisha wanajeshi, lakini mwisho wa siku mwanajeshi ndiye atapambana kule vitani akiwa na silaha yake. Huyu aliyekufundisha sasa hakuambii fanya hivi, ni wewe sasa kufuata mbinu zile zote ulizopewa. Sasa walimu wamewafundisha, inabaki kwenu. Muda uliobaki ni mfupi, lakini ukiweza kutumia huo muda unaweza pia ukafaulu. Kuna usemi wa ng'ombe hanenepi siku ya mnada, hebu tuache sasa, maana huwa tunawapa pia majani. Kuleni majani vizuri, ambayo majani yetu ni notes, si ndivyo jamani? Notes za walimu. Kama huelewi, Endelea kuuliza. Lakini kwa sehemu ambapo umeona kabisa hujawahi kugusa, sasa ndio hiyo tunasema ng'ombe hanenepi siku ya mnada. Usianze kupambana nayo. Pambana na maeneo yale ambayo unaona kabisa hapa naweza. Hebu endelea kujiimarisha. Kujiimarisha zaidi ili swali likija katika engo hiyo ambayo unaifahamu, sio unapapasa papasa. Uende ufanye vizuri zaidi. Mimi nimesoma hapa. Kama ambavyo huwa napenda kuwakaribisha walimu wangu, na kimsingi tunawafahamu kina Mwalimu Kuwe, kina Mwalimu Bise, Filipo, wote wale wamenifundisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi nimesoma hapa. Sisi ndo wale ambao tulianza hapa mwaka wa 96, kuna wenzetu walioanza 95, lakini sisi tukafuata 96, na kimsingi nimelelewa hapa, nyumbani ni hapa. Lakini baadaye shule ikaona ni vizuri nije sasa na mimi kushirikiana na wazazi katika kujenga shule yetu. Na ndio maana tunaenda katika harakati hizi za kuona namna gani shule yetu itakuwa nzuri. Kiongozi wangu hapa amekuja hapa akasema, akaanza kupongeza, akasema kwa kweli nimefurahi nilipokuwa nakuja Kimnyaki na sasa hivi ni tofauti. Lakini hizo ni juhudi za mheshimiwa diwani, za mkuu wa shule, za juhudi za walimu wa shule pamoja na wazazi. Kimsingi mheshimiwa diwani anafanya kazi nzuri sana njema, kwamba kuna siku alileta proposal kwamba anataka ajenge bweni, lakini makamu mwenyekiti akauliza swali, sasa mnajenga bweni kule, wanafunzi hawa watakuwa na uhakika wa usalama wao kiasi gani? Lakini tukasema sasa kazi ipo, hivi vitu vinaenda viwili, jenga bweni, jenga ukuta, si ndivyo jamani? Ndivyo ilivyoanzishwa, na kimsingi aliweza mkuu wa shule aliweza kuchukua hili, amelibeba, amewashirikisha wazazi. Naamini wazazi baadaye mtamiminika. Amewashirikisha pia wadau wengine mbalimbali. Wanafunzi, niko na nyinyi, naomba tupendane. Kuna yule ambaye anasema bwana, mimi ndio nataka nisome mwenyewe, usiangalie notes zangu maana utafaulu utaniacha. Hicho kitu kipo hivyo. Wanafunzi, naomba umshirikishe mwenzio, kwa sababu hawezi akakuzuia wewe kufaulu. Tena kwa jinsi unavyoendelea kumfundisha ndivyo ambavyo unaendelea kuweka kichwani zaidi. Tunaelewana wanafunzi? Hii pia ilikuwa ni ndoto ya aliyekuwa mwenyekiti wa bodi kwa kipindi kilichopita, baba yangu alishatuita pale akiwa na mkuu wa shule, akasema bwana, nyinyi mliomaliza nataka tutafute namna ya kufanya kujenga uzio, lakini tutafanya ile jubilee kwa miaka ile iliyoanzishwa shule hii. Tulitaka, lakini ni kipindi kile cha corona, lakini kwa hiyo corona ilizuia. Lakini kwa sababu sasa hivi ni mjumbe wa bodi, bado tutafanya hiyo shughuli ya kufanya anniversary kwa ajili ya kumalizia sehemu ambazo zimebaki. Naamini leo hii tutapiga harambee ambayo tutamaliza ujenzi wa uzio wetu. Yaani baadaye tutakuwa tumesahau, tunaendelea kuongelea habari zingine ambazo zinatuhitaji. Kwa hiyo ndugu zangu, najua pia kwamba katika kipindi hiki wanafunzi kimsingi hatuna bweni, lakini wanafunzi watataka labda wakae huko sehemu wasome. Wazazi muwape